Karibu sana mwanamichezo, nikiripoti kutokea uwanja wa KMC Complex ambapo Young Africans anacheza dhidi ya Coastal Union. Mapema sana 24/7 Media tumekuja hapa kukuripotia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama unavyoona mashabiki ni wengi sana wameendelea kujitokeza kuja kukata tiketi, lengo kwenda kutazama mchezo na kwenda kuwatazama nyota wao akiwemo X Factor Stephane Aziz Ki na Selemani Mwalimu wameanza mazoezi yao kuelekea mchezo wa leo. Je, leo wataanza, watacheza? Yetu macho tasubiria baada ya dakika 45 za kwanza hadi dakika 45 za pili. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Tuko hapa kama nilivyokuambia, nitakupa update mbalimbali ambazo zitaendelea ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Watu ni wengi ndani, wamejazana watu, lakini pia nje watu ni wengi sana kama unavyoona, wanaendelea kuja wengine na wengine wamekuja. Mambo ni bulbul, mambo unyama. Ngoja tuzungumze na watu sasa.
Kama vipi?
Unyama unaingia, matumaini yakoje kwenye mchezo wa leo?
Fresh. Eh, naingia. Ushindi lazima, ushindi lazima.
Mchezaji gani ambao unatamani umuone leo?
Albert Kangwanda.
Kangwanda. Tayari Kangwanda ameshajizolea mashabiki wake tayari. Uwepo wa Aziz Ki ikitokea leo amepangwa pale, pengine utamisi kitu gani kwa Aziz Ki?
Angalia kikosi hajapangwa.
Hajapangwa. Benchi?
Benchi pia hayupo.
Huo ndio maana umeenda na Albert Kangwanda. Unaanza na nani kati ya Boka na Zimbwe Junior?
Kwa mfumo huu naona Zimbwe au Mfai.
Unaanza na Boka.
Naanza na Boka na kaanza.
Unashinda Kaanza. Unashinda goli
So nyingi tatu.
Tatu. Unafunga kosi tatu.
Tatu tena pengine zikazidi.
Wewe jamaa mbona sio?
Ah, kawaida.
Anti. Unaitwa nani?
Naitwa Sefu Rajabu, natoka tawi la Mtogole.
Sema leo kushauri ujichole hivi ni nani?
Hii nimejibuni peke yangu. Hii ndio staili ya peke yangu. Mechi ya kwanza imeandika pisha Shalulile, siku wananchi, siku ya utambulisho. Siku ya pili imeandika Obzas Kangwanda, nimeenda na Mungu na nimeenda
Na Mungu.
na Mungu Ruangwa.
Kitu gani ambacho kimekuinspire hadi unajichora kwa nembo ya Young Africans?
Hamna kitu chochote kilichonizuru. Lakini nimependa Yanga yangu na hii ndio fani ya peke yangu. Hakuna mtu yoyote, hata mwananchi yoyote muulize bwana mwana fani ni nani?
Unatumia shilingi ngapi kujichora hivi yote?
Hii shilingi 30,000 gharama yangu mimi.
Kwa gharama yako kwa ajili ya Young Africans.
Yanga Africans.
Matumaini yako ni yapi kwenye mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo matumaini yangu ushindi.
Utashinda?
Tutashinda.
Huku umeandika chochote hapo? Leo huyu ni Azizi sasa. Jamaa una hatari.
Na hatari.
Nakuvutia Azizi eh?
Ananivutia sana.
Kitu ambacho umemiss kwa Aziz Ki? Kitu ulicho miss kwa Aziz Ki?
Uchezaji wake, force yake ya uchezaji, pasi zake anatoa pasi za upendo, anafurahisha mashabiki.
Ila leo hayupo.
Atakuwepo.
Hayupo leo.
Atakuwepo.
Kuna kikosi hayupo wala benchi hayupo.
Sawa.
Mambo vipi kaka?
Safi vipi?
Umetulia?
Umetulia.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge, tunaangalia swala la kuingia ndani hapa.
Umefanikiwa?
Bado tunaangalia process hapo.
Matumaini yako ni yapi leo kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal?
Hapo leo kii ndani leo. Hamna kukaza leo.
Leo nani?
Leo kii ndani.
X Factor.
X Factor mwenyewe.
Kwa matumaini yako ni makubwa sana eh?
Matumaini yangu ni makubwa.
Uwepo wa Aziz Ki unadhani amekuja kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha Yanga?
Uwepo wa Aziz Ki mimi naona amekuja kuboresha katika eneo la ushambuliaji. Yule jamaa kwanza kuna kitu kimoja tumekimisi sisi kama wana Yanga. Tulikuwa kitu mashuti yale ya mbali.
Gani?
Mashuti ambayo tujayaona kabisa kwa karibia msimu mmoja.
Ili uamini ya kwamba Azizi amerudi na mashuti yale yanaingia vizuri, ucheze na nani? Unataka ucheze na nani ili amfunge mashuti kama haya?
Hapo acheze na mtu kama Maxi. Maxi katikati hapo awe Maxi hapo awe ampenye zile pasi zake, kuna zile pasi za upendo zile.
Acheze na Maxi leo.
Acheze na Maxi pale mbele. Duke Abuya hapo katikati, wale maana wale viungo ndio wanapiga pasi mpenyezo wale.
Nipangie kikosi kwanza, nipangie kikosi chote na wachezaji wote ambao wataingia pale uwanjani.
Namba moja kama kawaida DJ Diarra. Namba mbili hapo tumweke Yao Yao. Yao Kouassi.
Namba tatu.
Namba tatu hapo tumweke